Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qurrata a'yunina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Ya Hijjatul Wadaa ni khutba ambayo kwamba iliyojaa ndani yake mafunzo ya sha'airul hajj. Kwanza ni khutba ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndiyo kikao chake cha mwisho baina yeye na ummati wake, baina yeye na ummati wake, sababu baada ya Hijjatul Wadaa kwa miezi miwili Mtume alikufa. Sasa katika ile khutba tu ya Hijjatul Wadaa aliweza kukusanyika yeye na masahaba wake 125,000, ikawa ndio mkusanyiko mkubwa ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoweza kukusanyika na masahaba wake, na ni khutba ambayo haina mfano wake, haina mfano wake, kwa sababu ndani yake kumepatikana tausia, ndani yake kumepatikana muago, ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefupisha masaili ya dini, ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefupisha maqasid ya asasia ya dini, ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta maneno mafupi lakini ni jamia yenye maani mengi. Ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia masahaba na ajyal ambayo kwamba itakayofuatia na inayofuatia. Kwa hivyo ni khutba ambayo ina mambo mengi ndani ya sharia ya Kiislamu, na mambo yote yaliyopatikana katika khutba ya Hijjatul Wadaa haikuja nasikhi yoyote ambayo kwamba yaliyofuta, kwa sababu ni khutba yake ya mwisho, kama wanazuoni wetu au mafukaha wetu wanavyoeleza ya kwamba khutba hii haikupata kitu ambacho kinaitwa nasikh. Katika kaida ya usulu kuna vitu viwili, kuna nasikh na mansukh. Kuna aya ambayo kwamba huja kisha kaja aya nyingine ikafuta yale hukumu zinazopatikaniwa katika aya iliyotangulia. Kama mfano, ulikuwa waambiwa kabla hujafa uhusie kwa wale ambao kwamba ni wenye kurithi, kisha zikaja la wasiyata lilwarith, kama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, kwa hadithi ambayo ni mutawatir, hufanyia mansukh, huja ikawa ni nasi kwa Al-Qur'an Karim, kama wale ambao kwamba waliosoma masaili ya usulia. Lakini ukiangalia katika khutba ya Hijjatul Wadaa, khutba huwezi pata kitu ambacho kwamba kilichofanywa mansukh, ambacho kwamba kimeondoshwa, wala hupati kitu kilichokuja nasikhi katika kile kilichoelezwa khutba ya Mtume ya Hijjatul Wadaa. Ndio utapata wanazuoni katika kueleza khutba hii wakasema hakuna khutba yoyote katika ulimwengu huu ambayo itakayofanana na hii ya Hijjatul Wadaa. Hata zile ambazo Mtume aliwahi kuzitoa, alitoa katika hija yake alipokuwa Mina, Muzdalifa alitoa, lakini zote ambazo kwamba alizozitoa Bwana Mtume khutba hizo hazifanani na khutba ya Hijjatul Wadaa. Na ustadhi amegusia.
Alihiji mara ngapi? Alihiji mara ngapi? Ingawa halikuwa katika mawazo yangu ya kuhiji kwa Mtume mara ngapi, lakini maadamu amelitaja ni maana wa masikizi waliposikia yaliposikia mwanzo kutaka kujua alihiji mara ngapi, afadhali tueleze. Mtume alihiji mara moja. Mtume alihiji mara moja, baada ya hija yake miezi miwili akafa. Ama kufaradhiwa kwa hija, ilifaradhiwa muda mrefu. Wengine wakwambia ilifaradhiwa mwaka wa 6 toka kule Maka kwenda Madina, wengine wakwambia ilifaradhiwa mwaka wa 7, wengine mwaka wa 9. Lakini hija ya Bwana Mtume alihiji mara moja, na kisimamo cha Arafa kilipatikaniwa mwaka wa 10 Mtume kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Ama idi zilipatikaniwa kama sikosei 8 kabla ya hija, sababu ashabi sheikh kitu kwa kitu tajwa. Alipokwenda Madina mwaka wa pili akawakuta wale Mayahudi wanasherehekea siku mbili, Nairuz na Maharajan, siku za Nairuz na Maharajan. Mtume akawauliza, sherehe gani tusherehekea mambo yetu au mambo ya Mayahudi na hizi siku mbili washerehekea? Basi Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu amewabadilisheni siku hizi mbili kwa siku bora kuliko hizo ambazo kwamba mnazosherehekea. Ilikuwa mwaka wa pili. Siku nyingine, siku zenyewe ni zipi? Ni Idul Fitri wa Idul Adha. Ikaonyeshwa Nairuz na Maharajani, ikawekwa mahali pake Idul Fitri wa Idul Adha. Ikawa kuanzia wakati huo watu huswali Idul Adha, sio Idul Haji. Idul Adha ni Idi inayofungamana na kuchinja, si Idi inayofungamana ya hija. Ndio kana vitabu vyote na kupa challenge, kitabu chochote cha fikihi ambacho kinachoeleza Idul Haji niletee, kitabu chochote cha fikihi upati kitabu kaeleza kwamba ni Idul Haji, hata hii siku ya kufunga 9 ya Arafa, upati kitabu kueleza ya kwamba cha fikihi, nazungumza fikihi, chenye kueleza ya kwamba saumu hii ni saumu yaumu wuqufi nasi biwadi al-Arafa. Hakuna kukwambia saumu yaumu tasi min Dhilhijja, saumu Arafa huwa saumu yaumu tasi min Dhilhijja. Saumu ya Arafa ni saumu ambayo hufungwa siku ya 9 katika mwezi wa nini? Wa Dhulhijja, katika vitabu vyote vya fiqh. Kisha katika vitabu vyote vya fiqh hupati mahali yasema Eidul Haji, hukwambia ni Eidul Adha, bi maana Eid ya nini? Ya kuchinja, haifungamani na watu wa hija. Kwa hivyo kuna kauli ambazo kwamba leo watu zitoa kwamba ni Eidul Haji inayosoma tufunge, bi maana tuanze kufunga saa 6:30, na hakuna saumu saa 6:30. Kisha tunapochukulia kwamba ni saumu ya watu kufunga kusimama Arafa, itakuwa Mwenyezi Mungu amewahini watu wengine, kwa sababu ikifika saa 12 saa hizi hivi watu wakomoka kutoka uwanja wa Arafa waenda Muzdalifa. Watu kutoka uwanja wa Arafa waenda wapi? Muzdalifa. Sasa kuna nchi nyingine kwa pambazukiwa sahihi, kuna nchi nyingine kwa pambazukiwa sahihi, yaani kwao ni asubuhi sahihi, ndio mwanzo jua lianza kuchomoza. Sasa hawa ambao wapambazukiwa na asubuhi watafunga vipi na watu hawako katika uwanja wa Arafa? Hii ni jambo, ni question mark, ni homework na watu, ni jambo la nini? La homework na watu. Sawa, turudi tena, ni kwamba mwaka wa pili Mtume kwenda Madina, Idi yasaliwa na Mtume tumeeleza alihiji mwaka wa ngapi? Wa 10. Wa 10, si ndio? Mwaka wa 10. Sasa mwaka wa pili kuswali Idi, mwaka wa 3, mwaka wa 4, mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 9, miaka mingapi hiyo? 8. Hakuna ibada ya haji, hakuna ibada ya haji. Mtume alikuwa akiswali Idi au akifunga saumu ya Arafa kwa kisimamo cha watu gani? Homework. Kwa kisimamo cha watu gani? Na hakika yameelezwa, lakini ni ashabi shay atahsil lazim alfaida. Wenye balagha kwambia Kichinjo aliandamanisha na mwandamo wa mwezi. Man arada ahadukum an yudhiya idha dakhala al-ashr wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik min sha'rihi wa adfarihi, mmoja wenu inapoingia masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu na mmoja wenu ataka kuchinja, basi asinyoe nywele zake wala asikate kucha zake. Sasa utapata katika hadithi hili Mtume ametubainishia kwamba kichinjo huandamanishwa na muandamo wa mwezi. Idha dakhala al-ashru, inapoingia masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu na mmoja wenu anataka kuchinja, sawa sio? Na mmoja wenu anataka kuchinja inapoanza masiku ya mfungo tatu, hakusema watu wanapotoka Arafa mfanyeje? Mchinje, kwa sababu kichinjo huwa ni siku ya Idi. Alikuwa Mtume Muhammad, Mtume ni mjuzi wa lugha ya Kiarabu. Hakuna kama Mtume azungumza Kiarabu, hakuna kama Mtume anayejua Kiarabu kama nani? Mtume. Mtume alikuwa na uwezo kama mambo haya hufungamana na watu wa Arafa, akatueleza wanasimama Arafa, lakini alitueleza kwamba ni muandamo wa nini? Wa mwezi. Kisha isitoshe Mtume alitueleza Idi yenyewe ni muandamo wa nini? Wa mwezi, kwa sababu ingekuwa ni Arafa hashindwi kutombea watu wakisimama wapi? Arafa. Na ikiwa watu kusimama Arafa, kuna watu watadhulumika kama tulivyoeleza. Almuhimu ni mambo ambayo kwamba twafaa tueleze kwa jamii ya Kiislamu. Nitakawauliza wazazi wetu ambao kwamba kidogo zamani wazijua kuliko sisi watu wa juzi jana, kama pia tumezeka, tuseme 62, kuanzia miaka 62 au 70, ilikuwa ni mambo ambayo kwamba TV labda ukipata ni kwa mtu mmoja ama wawili, tafahamiana, manetwork yalikuwa hamna. Ilikuwa habari ambazo kwamba zilizoko Maka huzielewi huku kwa sababu hujui kinachoendelea, hakuna muwasalat, itisali yoyote. Sasa kawauliza wale wazee ambao kwamba ni wa zamani waliweza kushuhudia, shafahamiana, si ndio? Mulikuwa ni nani? Alikuwa ni nani tuwaletea habari watu wamesimama Arafa? Ilikuwa hamna. Watu wamesimama Arafa, kesho tufanyeje? Tuswali Idi? Hamna. Ni watu walikuwa wafuata mwezi. Umeandama leo, unapoandama hesabu ya anza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ni Arafa, 10 tuswali Idi. Hatujui kule unapoendelea, si ndio ilivyo? Ndio ilivyo hali. Kwa hivyo haya masala ambayo leo yameleta tashwishi nyingi, balbala nyingi, kila mmoja asema hivi, ni masala ambayo kwamba yako wazi, ni watu ambao kwamba hawataki kuelewa. Lakini msomi aliyesoma masala kama haya hayatomtatiza, hayatomtatiza. Hivi leo farasa mimi sana Allah Mungu asijalie, nadhani pia ishawahi kutokea wakati wa corona, ibada ya haji ikastopishwa. Tufahamiana, sio? Ilipostopishwa hamkuswali nini? Hamkufunga saumu ya Arafa. Ni nani alisimama Arafa? Tayari mambo yajipa yenyewe kueleza ya kwamba haya mambo si kwa watu kusimama Arafa. Almuhimu, Mtume alihiji hija moja mwaka wa 10 ndio alihiji Mtume, kisha baada ya Arafa akaswali Idi. Lakini masala ya Idi yalikuwa kutoka zamani na saumu ya Arafa ilikuwa kutoka zamani, ni maana haifungamani na ibada hii ya hija. Kwa hivyo Mtume akatoa khutba yake Hijjatul Wadaa, hija ambayo kwamba khutba ambayo kwamba shamila jamia, khutba ambayo kwamba iliyokusanya kila aina ya mambo ya khirati. Na ndio tunapata wanazuoni wetu, mmoja akiwa ni Ahmad Umar Hashim, na mpaka leo hai, na huyu doktor katika madakatira wa Jamiatul Azhar ya Masr, katika kueleza hii khutba akasema, Maneno ya Bwana Mtume Muhammad katika Hijjatul Wadaa yu'tabaru min akhir ma istaqarra alayhi tashri', ni maneno ambayo kwamba ya mwisho ambayo yaliyokuja ya kudumisha sharia ya baadhi ya masahaba, akiwa ndani yake kuna Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah amekaa na Abu Dharr na baadhi ya masahaba kuonyesha kwamba Muislamu aweza kuwa na mambo ya nini? Ya ujahilia. Akawa kuna baadhi ya mambo wanashauriana, baadhi ya mambo wanashauriana. Katika kushauriana kule, wakawa kila mmoja atoe ushauri, aeleze vipi tutapeleka Uislamu mfano, au tutapeleka utoaji wa sadaka mfano, au jambo lolote. Sasa Bilal akawa yeye mweusi katika ile kongamano ambalo kwamba walilokaa, katika kutafuta ule ushauri wa Abu Dharr. Abu Dharr kutafuta shauri, Bilal akainua kidole akasema, mimi nitoe, nataka kutoa ushauri. Hapa ndo mahali shahid kuonyesha kwamba Muislamu aweza patwa na tembe tembe au na vichechefu vya nini, vya ujahilia. Alipotoa kidole chake kakutoa ushauri, Abu Dharr akamwambia, uskut ya ibn Sauda, uskut ya ibn Sauda, nyamaza, nyamaza ewe kijana wa mtu mweusi, nyamaza ewe kijana wa mtu mweusi. Bimaana hufai kutoa nini mshawara, waache hao mabwenyenye watu weupe. Na leo tunao watu hao. Hufai kutoa mshawara, wacha mabwenyenye. Leo tunao watu wa aina hiyo. Tusiseme ni watu ambao kwamba labda hawakusoma, ni watu wamesoma, ni watu ambao kwamba wamesoma, lakini wajiona wao ni wao. Wakati mwingine waweza kuja wakakutaka mshawara, sawa, lakini maalasaf ukatoa mshawara, ukawa mshawara wako kwambia mimi wangu ni unu, kujionyesha. Kuna watu waina, kuna watu hukataa mshawara wako kinago ubaya, na kuna wengine wale wakutaka mshawara kukupa mafuta kwa mgongo wa chupa, kuonyesha kwamba, lakini wewe mshahara wako haufai katika nini maendelezo yangu, mfano wa taasisi au jambo lolote. Tuko hapa, tuko wengi tena, wengine wamemsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wengine kwambia wewe umewaeleza wote, lakini wangu ni hunu hunu, na amemsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali wengine utapata ni katika kabila la Bwana Mtume Muhammad, wala kumsoma Mtume ni kabila la nani kama wanavyodai wenyewe. Lakini Bwana Mtume Muhammad hakuwa hivyo. Bwana Mtume Muhammad akawa na masahaba wake wakitafuta mshawara wa mambo, na mshawara unapotoka, hata kama lake amelitoa liko tofauti na la masahaba, Bwana Mtume Muhammad wacha lake akafuata na masahaba. Na majali mengi, makamu mengi. Katika vita vya Uhud, Bwana Mtume Muhammad alikuwa sitoke, akaimaka Madina waongoje nani? Makureishi. Lakini walipotoa masahaba kwamba Rasulullah tusikae tutoke, Mtume akamwambia hatutokeni, twendeni. Akakubali nini? Mshawara. Hakuangalia ni yule nani yule nani. Katika uchimbaji wa Khandaq, Salman al-Farisi alipotoa akamwambia chimbeni, madamu umetoa nini mshawara. Katika vita vya Badr, Khabbab ibn al-Aratt kama sikosei, amwambia Mtume Muhammad, hapa uliposimama ni mahali amaraka Allah, Mwenyezi Mungu amekuamrisha, ama amil harb wal makida, ama ni vita na makida. Akamwambia la, harb wal makida. Akamwambia basi Mtume siko hapa, twendeni pale. Na Mtume akafanyaje? Akakubali. Bali wakati mwingine sahaba wa Bwana Mtume Muhammad ambiwa jambo na Mtume akataa, lakini kwa takule siko huu kwamba hamkubali Mtume, la, kwa njia ya taadibu. Taadibu ni bora kuliko ilmu.
Kuwa na adabu ni bora kuliko ilmu. Utapata katika Sulhul Hudaybiyah Sayyiduna Ali aandika hadha ma tasalaha alayhi shahidi Muhammad Rasulullah, naandika mkataba nani? Ni Sayyidina Ali. Mtume amwambia Sayyidina Ali ondosha. Ali amwambia siondosha Rasulullah. Hakumwambia siondoshi kwa sababu ya kukataa amri yake, la, kwa adabu. Kwa nini ukamdharau Mtume? Kwa nini ukataa jina nini la Mtume? Leo utapata baadhi ya wanazuoni kuambia kuwa na adabu ni bora zaidi kuliko kuwa na elimu. Kwanza taadab thumma al-ilm, kwanza kuwa na adabu kisha kuwa na nini? Na elimu. Kwa sababu hapa walikuwa na adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakufuti kwa sababu ya kumheshimu au na kwa sababu ya nini? Ya cheo cha nani? Cha Bwana Mtume Muhammad. Lakini mahali shahid ni kwamba Mtume alipoambiwa futa, alipomwambia Ali futa na Ali kukataa, hakujiangalia kwamba yeye ni mtume ana cheo. Baadaye ameambiwa futa, akamwambia Ali, kama unataka kufuta nipe mimi nifute. Akachukua Mtume akamnionyeshe ni wapi, ni hapa. Akafuta Mtume Muhammad. Hakudanganyika na cheo chake. Lakini maana leo watu wakiona wana vyeo, utalipa nini mshahara wewe? Una lipi la kulipa wewe? Una nini la kunieleza wewe? Una nini? Yaani zile nini zimekuwa nyingi. Sasa moja tumekwenda huko, moja ambalo kwamba liliyokuwa ni kwamba huyu Abu Dharr, si ndio? Amwambia uskut jabna sauda, nyamaza ewe kijana wa mweusi. Bilal ibn Rabah ni Muhabasha, si ndio? Ni mweusi, ni mweusi tena, bi maana mweusi. Sasa Ramadhani mweupe, shafahamiana, si ndio? Akawa amemwambia neno ambalo kwamba Bilal ni mudhi. Sasa alipokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikisha haya maneno kwa Mtume, ya Rasulullah, Abu Dharr ameniambia maneno kadhaa wa kadhaa, ameniambia neno ambalo kwamba halikunifurahisha. Sasa utapata Bwana Mtume Muhammad katika kurejesha maneno kwa Abu Dharr al-Ghifari, shafahamiana, akamwambia innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu una tembe zile za nini? Za kijahilia. Ni mtu bado na zile nini? Zile sifa za kijahilia. Hum ikhwanuka wa khawluka, hawa ni ndugu zako, hawa ni innamal mu'minuna ikhwa. Ja'alahumullahu tahta aydikum, japo kuwa alikuwa ni mtumwa, Mwenyezi Mungu amekujalieni kwenye mikono yenu, si maana watabaki na utumwa, ni ndugu zenu. Sasa yote hayo baada ya kwamba Bilal aliweka kichwa chake chini, akamwambia Abu Dharr akaweka kichwa chake chini, amwambia Bilal, siinui kichwa changu mpaka ukae ukitaka kikanyage lapi. Yote hayo ni kwamba Mtume alimshiria Abu Dharr akimwambia innaka mruun jahiliya, kuonyesha kwamba waweza kuwa ni Muislamu kisha una vile vijinasaba vya ujahilia. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadai akawa sifa zote za kijahilia amezikanyaga, hazitaki tena kwa Uislamu, hazitaki kwa Uislamu, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yaregesha Uislamu nyuma, ni mambo ambayo kwamba huregesha utukufu wa Uislamu nyuma. Na maalasaf haya ambayo kwamba tunayapata katika khutba ya Hijjatul Wadaa, khutba yake leo tunao hata zaidi ya ujahilia, hata zaidi ya ujahilia tunao, hata zaidi ya ujahilia. Kivipi? Hapa tumeonyesha kwamba Muislamu aweza kuwa na ujahilia, lakini imefika wakati wale wajahilia ni afadhali kuliko sisi wa leo tulionao Waislamu. Leo mwajua kuna kikundi kimetoka chaitwa Hadathiyuna, ni Waislamu. Tabaki Atia, huitwa Muhammad, huitwa Ramadhani, huitwa ni Waislamu. Wametunga vitabu haswa hawa Hadathiyuna. Jambo lao kubwa ni kwamba yaliyoelezwa na Al-Qur'an Al-Karim yamepitwa na wakati, hayana maendeleo. Yaliyoelezwa na Al-Qur'an Al-Karim yamepitwa na wakati, hayana maendeleo. Zamani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, wala tabarrajna tabarruj al-jahiliya al-ula, kwa wanawake. Mwajua tabarruj Zamani wanawake wa kijahilia walikuwa na heshima zao na adabu zao, wakivaa nguo za kuwastiri, lakini walikuwa na tabia shingo zao zikiwa wazi na baadhi ya sehemu kwa kifua zikiwa nini wazi. Sasa hii shingo na hii baadhi ya sehemu kwa wazi ndio wala tabarrajna tabarruj aljahiliya alula. Waambia wanawake wa Kiislamu msiwe kama hawa, shingo iwe wazi na sehemu ya kifua hata juu iwe nini wazi. Je, sisi leo tuko vipi? Miiyar kwa mizani ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia wala tabarrajna tabarruj aljahiliya alula, wanawake wa Kiislamu wasizunguke hivyo, bimaana muvae vazi ambalo kwamba la stara, lakini shingo isiwe wazi na sehemu hapa hii sadri hapa juu iwe wazi, kwa sababu mtafanana na jahilia. Leo wanawake wa Kiislamu wamekuwa vipi? Yote yameletwa na al-Hadathiyuna. Hadathiyuna ndio wana watu ile, kuna tahriru mar'a, kuna kauli kwa tahriru mar'a, lugha hiyo tunaweza kusemaje? Uhuru wa nani? Wa mwanamke. Ni Waislamu wameenda kusoma Faransa, wameenda kusoma Amerika, wameenda wamekuja. Mwanamke wa Kiafrika au mwanamke wa Kiislamu aishi kama mwanamke wa Kifaransa anavyoishi. Mwanamke wa Kiislamu aishi kama mwanamke wa Amerika anavyoishi. Na baada ya kuelezwa hivyo, tukachukuliwa kimazingira na tukakubali sisi, tukaacha ya Qur'ani hukuambia wazi wao, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'i mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Hayo ni mambo ya kadima ya zamani ya kale, maana mambo ambayo kwamba ya kumgandamiza mwanamke, mambo ambayo kwamba yasiyokuwa na maendeleo mwanamke. Maendeleo ni yapi? Tuishi kama Wafaransa wanapoishi, na wamefaulu pakubwa sana, wamefaulu pakubwa sana. Leo ukienda maduka ya Kiislamu, wewe mwanamume na mwanamke, wewe mwanamke upate kazi, mwanamume upate kazi moja kwa moja. Kuna mmoja ananiambia nilikwenda kwenye showroom kutafuta kazi na mwanamke mwendani wangu. Sasa mimi shepu yangu ilikuwa mzuri, kabla bubuni interview hiyo, interview mukabala, kwa lugha nyingine kwa nini mukabala. Akavua akamwambia, hivi ndivyo watakapokuwepo hapa wewe, na duka la Muislamu hilo showroom ya nini ya Muislamu, hivi ndivyo wahitajika ukae hapa ofisini, watu wakija kuuliza magari, huna buibui, huna mtandio, labda ikizidi wewe mtandio tu. Shafahamiana. Huo ndio nini mukabala. Uko tayari? Uko tayari? Je, ustadhi sasa nikubali? Kaambia unakataa ya Mungu unakubaliana nani? Ya mwanadamu. Wacha leo macho yetu naona kila maduka tukienda nani? Wanawake. Tena wanawake wamejipamba kana kale kama yule haitalaka, nimekujiandalia njoo. Wenyewe kupana maneno ama utakuwa hata vinyozi wetu pia leo ni wanawake ambao kwamba ni masaki, sio? Uvutia ukienda pale ukiona wewe kama fayatma alladhi fi qalbihi mara, moyo wako una ugonjwa, huendi kwa majani pale, utakimbilia moja kwa moja uende wapi? Kwenda kufanya masaji ushariri pale, ulini sijui nini, almuhimu ukusaga na vifua tena kila kitu, yaani ukuvutia mpaka mwenyewe uko tayari ukaacha kinyozi wa shilingi 50 ukaenda kwa kinyozi wa 1000, na ambapo kwamba utajua sasa nywele zile zile, manyozi ni yale yale, lakini kwa mvutio. Na yote haya yameletwa na alhadathiyuna, na Waislamu wakakubali moja kwa moja kaingia kwenye mtego. Mwanamke amechukuliwa sila rahisa, sila rahisa ni chombo ambacho kwamba chenye kuchezewa, na mwanamke wa Kiislamu amekubali akaingia kwenye mtego, akaingia AT, ikawa sasa hasikizi, aoni, aona kwamba akijifunika lile vazi ambalo kwamba la heshima. Siku zote Mungu akukwambia mwanamke wa Kiislamu, finika vazi lako, ni kwamba la kuheshimu, ni heshima kwako, ni heshima kwako. Leo ukimwona mwanamke ambaye kwamba amevaa jilbab na ninja barabarani, na yule ambaye kwamba hakuvaa jilbab amevaa suruali ambayo kwamba ukimwangalia si suruali, ni mwili tu, waona wazi, atakayechezea atakayeitwa nani? Lile jilbabu limemhifadhi asiitwe, lakini lile ambalo kwamba limelivaa kama ni jinsi, kama ni kata kitovu sijui nini na nini, Sehemu ya kifua, lakini leo tuko zaidi, tuko top. Ukienda maharusini kwetu, nguo zinazovaliwa iyadha billahi min dhalik. Ukienda madukani utaona buibui liko pale ni vizuri, na kuna lingine transparent na kuonyesha jamaa ukimbilia lile. Tena ukienda ukiuliza lile ambalo kwamba la wazi, waweza pata na 20,000, hii ni 3,000, lakini watu waliulizi kwa sababu wataka waonekaniwe ni role model sijui, waonekaniwe ni kina Rihanna sijui, waonekaniwe ni kina Beyonce sijui, waonekaniwe Mariah Carey sijui, waonekaniwe sijui nani. Yani hali ambayo kwamba Bwana Mtume zamani alituambia, wa inna kulla amru jahiliya mawdhu'un tahta qadami, mambo yote ya ujahilia yako chini ya nini? Ya miguu yako. Kwa hivyo darsul Mustafa moja ambalo kwamba tunalipata katika khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Waislamu waepukane na mambo ya ujahilia kwa jumla, mambo ya ujahilia katika mavazi, mambo ya ujahilia katika matembezi, mambo ya ujahilia katika mazungumzo. Lakini malasaf katika mavazi tumo, katika manyoaji tumo, katika yani mpaka majina pia tumo. Leo utapata mtu jina zuri Muhammad, hakuna jina zuri kama Muhammad, jina lilotoka katika Qur'an, mtu hulibadilisha. Mtu fanyaje? Hulibadilisha. Atajiita mtu ambaye kwamba hata Uislamu haujui, labda upige piga pita hata huo Uislamu. Kina Ruth Vanessa, nilikuwa na rafiki yangu kwa Ruth Vanessa, sio kwa Muhammad. Tucheza naye mpira zamani, basi Santuanga Sanchali, si ndio? Muhammad akijiita Ruth Vanessa. Shafahamiana, si ndio? Na ni wengi, na wengine cha Maradona, Armando, wengine cha nini, majina ambayo kwamba Mungu yani mambo ya kijahilia tumeyachukua majumbani mwetu, matembezi yetu, mavazi yetu, ulaji wetu na kila kitu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ambalo alilolieleza katika khutba ya Hijjatul Wadai ni tuachane na mambo ya ujahilia, mambo ya ujahilia, tukae tufuate Al-Qur'an Al-Karim. Qur'ani ndio manhaji ambayo kwamba tuliowekewa, manhaji ya hali ya juu na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum thaqalain, kitab Allah ma'i tasabtum la tadillu ba'di abada, kitab Allah wa sunnati, na riwaya iliyo sahihi wa itrati. Tafahamiana, nimewacheni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu, mkishikamana kitabu cha Allah al-Quran na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yatakuwa mazuri. Lakini tulipoacha ndio mambo yamekuwa mabaya. Hauwezi kupewa uzuri na Mwenyezi Mungu ikiwa wewe mwenyewe si mzuri kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu atakupa uzuri baada ya kwamba wewe umejifanya mzuri kwake. Akwambia ukija watembea yeye yuaja mbio kwako wewe, ukija shughuli yeye dhiraa, ukimtaja katika faragha yako yokutaja katika mala, ni maana na wewe ukikimbia, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Pia lingine sura ya al-jahiliya ambayo inapatikaniwa katika Hijjatul Wadaa ni masala ya riba, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataja, ala inna kulla riba min riba al-jahiliya mawdhu'un tahta qadami, imeelezwa katika khutba ya Hijja al-Wadaa. Riba zote ni mchezo wa kijahilia, afwan, na riba zote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziweka, asema nimezikanyaga tahta qadami, ziko chini ya nini? Na riba sampuli mbili, kuna riba nasi na riba al-fadl. Na katika khutbatul wadaa imetaja riba al-fadl, riba ya al-fadl. Na leo miondoko hii Bwana Mtume Muhammad ametuombea katika khutba ya Hijjatul Wadaa, lakini maalasaf tunayo katika muamala ambao kwamba tunaoishi leo, riba zimejaa. Kuna riba ambayo kwamba ni anasi, ambayo kwamba tunaitumia riba ya anasi na kuuzia kitu kwa deni, unilipe mfungo nne, ukimalizika ushamaliza. Bimaana utakapokuwa mfungo nne umemalizika na hujalipa, kuna kitu cha ongezeka, kitu cha ongezeka. Nimekuuzia simu, riba nasi ambayo leo tutatumia simu ile 10,000, mwisho wa kulipa 10,000 hii ukimalizika mfungo nne, Mfungo nne ukimalizika kuna interest yafanyaje? Kullu qardin jarra nafuha fa huwa riba. Mkopo wote malipo yakiongezeka baada ya muda ni nini? Ni riba. Au wengine hukupa shilingi 1000 ambapo kama vyama vyetu hivi ingia utoke hivi, 1000 ile ukiregesha regesha na shilingi 10 ni riba nasi, ni riba ya nasi. Au umenunua tuktuk, tuktuk ile ukinunua, ingawa kuna bei nyingine ambayo kwamba imeelezwa na wanazuoni wakaikubali wafikia, shafahamiana, si ndio? Kwamba ukinunua ni 10,000 lakini ukikopesha ni 15,000. Bei taqsid huitwa bei at-taqsid kwa lugha ya wanazuoni wa fiqh. Na bei taqsid si wanazuoni wote wa fiqh waliokubali, ni baadhi ya wanazuoni wamekubali, wengine wameikataa, na wakaeleza hata hii okoa jahazi, wengine kwamba ni miongoni mwa bei at-taqsid, wengine wasema yakubalika, wengine wasema nini ni riba. Shafahamiana, wakwambia ni bei taqsid, kile ambacho kwamba utakachokuwa ukichukua pewa 9 10 mfano, kisha waregesha 10, ukwambia ni huduma ya yule aliyekupa. Shafahamiana, si ndio? Wengine kwambia hivyo, lakini kwamba la, wengine ni riba moja kwa moja. Ni masala ambayo kwamba ni ikhtilafu ulama. Sasa tuje katika masala bei tafsiri katika ununuaji wa tuktuk. Ukinunua na 10,000, ukikopa na 15,000 ni bei tafsiri. Lakini sasa itakapokuwa ule muda umepewa ukamalizika hujalipa 15,000, kile kitakachoongeza kwa nini? Ni riba moja kwa moja. Wanazuoni wote wamekubaliana hilo kama ni riba. Ama hapa kile utakachoongezewa katika loni ile ni huduma yao, wakati wanakopa ni huduma yao wanakufanyia kukupa nini kile ulichokitaka. Ukitoa moja kwa moja ni huduma yako, umetoa 10 moja kwa moja, huna ukutaka huduma kwa nani wala kwa nani. Shafahamiana. Kwa ufupi, bei riba an-nasiha ni kile ambacho nikikakukopa ukiregesha uregeshe na 10, au nikakukopa muda wa kumaliza kulipa hujamaliza kulipa huongezewa kama bunuki zetu ambazo kwamba zilivyo. Kisha kuna riba al-fadl. Riba al-fadl ni ile ambayo kwamba unanunua tende kwa pishi mbili, pishi moja kwa nini? Kwa pishi mbili, pishi moja kwa pishi mbili. La, hii ni riba al-fadl. Madamu ni sampuli ya vyakula iende sawa sawa, ikiwa ni tofauti kama ni tende na mchele, mbega hiyo yenyewe, lakini tamru bitamri, saa bisaa, saa bisaa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja Bilal ibn Rabaha alikuja na tende nzuri sana ya Khaybar. Alipokuja na ile tende ya Khaybar akamwambia Mtume kula. Mtume akamuuliza umetoa wapi? Akamwambia nimetoa Khaybar. Akamwambia tende za Khaybar zote hizi? Akamwambia la, pishi mbili za mbaya tumechukua pishi moja ni. Akamwambia hiyo ni riba. Hiyo ni nini? Ni riba. Sampuli ya vyakula viende pishi kwa pishi, yadan biyadi. Tafahamiana, sio? Pishi kwa pishi, yadan biyadi. Sasa hii inaitwa bei riba al-fadl. Kisha kuna biashara nyingine ambayo kwamba twaifanya nayo pia ni haramu. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza, akaingiza kwenye riba bai'ul aina. Bai'ul aina, waliosoma Bulughul Marami wazijua hizi zote bai'ul aina. Bai'ul aina, mimi nataka kitu kwako, na hivi naeleza kwa kuwa hivi ni vitu ambavyo kwamba vipo katika jamii yetu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naeleza kwa ufupi mimi kwa sababu ni masai ambayo ni marefu, kuna vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa vya riba tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza bai'ul aina kwa hadithi sahihi. Bai'ul aina ni ipi? Ni mimi nataka maji, mimi nataka pesa. Hii chupa yauzwa 200, 300 tuseme, au yauzwa 30, na mimi nataka pesa. Sasa naja kwako wewe, wauza chupa wewe, chupa za maji, bwana nipe pesa mimi. Kama mimi siku nataka pesa kwako nikope, na mimi siwezi kukopa pesa yako. Nenda kwa fulani yauza maji, si mimi nauza maji, yule auza maji, kopa yale maji ununue kwa shilingi 30, kisha uje unuzie mimi kwa 15. Tafahamiana bei la aina, yani ukope kitu ama nikope kwako. Hii chupa mimi nauza, Basi mimi nitakukopesha hii pesa ushike chumba kwa shilingi 30, kisha uniuzie kwa shilingi 15. Nitakukopesha 30, kisha unarejeshea kwa 15, kisha una deni ya 30, utafanyaje? Utanilipa baadaye. Hiyo ndio bei ya aina, na ndizo biashara ambazo kwamba tunazifanya na nyingi sana, sio wakati wake kuzieleza. Sasa utapata haya yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyakataza katika khutba ya Hijjatul Wadaa. Lakini Waislamu bado tuko katika ule ule mwondoko wa aljahilia. Riba al-fadli tuko ndani, riba nasia tuko ndani, na bai'ul aina tuko ndani, na kila vitu ambavyo kwamba vya ujahilia tumo ndani. Ni Muislamu anaposoma mafunzo ya dini ya Bwana Mtume Muhammad aliyomletea akomeke pale pale. Haitakiwi Muislamu awe ni mwenye taraddud katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Muislamu akiambiwa hili halifai, ni wewe moja kwa moja uchukulie halifai, usitake kujua kuna fadhila gani, hikma gani ya kukatazwa. Huweza ikaja mambo yakaelezwa hikma ndani yake ya kukatazwa, na kuna mengine haelezwi hikma ya kukatazwa. Wewe ni uchukulie maadamu nimekatazwa na Allah na Bwana Mtume Muhammad, ni ukomeke. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara min amrihim. Muumini wa kiume na muumini wa kike, lolote ambalo kwamba Allah na mtume wake amelihukumu, wewe hauna njia ya kupiga shortcut. Nini mbona imefanya hivi? Nini mbona imekuwa hivi? Ukiwa hivyo ni kuonyesha kwamba imani yako bado haijakamilika, kwa sababu muumini imani yake ni akubaliane na Bwana Mtume Muhammad, ni awe na mapenzi na Bwana Mtume Muhammad. Sasa iwapo mtume atakuja kueleza baadhi ya mambo, wewe ukawa na taraddud naye, ni kwamba unasadu dharai na mapenzi baina wewe na Bwana Mtume Muhammad katika mapenzi. Ndio utapata zamani walikuwa linaloelezwa na Bwana Mtume Muhammad moja kwa moja wakikatazika, moja kwa moja wakikatazika. Soma kisa cha Julaibib, kama mkijua Julaibib alitakiwa mke na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke yule ni mtoto mfano wa Sajudi, shafahamiana, sio? Sasa Mtume amwambia Julaibib, huoi wewe? Julaibib amwambia Mtume, nitaoa vipi mimi ni mfupi mwenyewe, fukara, mtara ndara, sina mbele wala nyuma. Na watu siku hizi ni hao mpaka wana V8, na watu siku hizi ni hao ukienda mpaka ufanya kazi poti. Shafahamiana. Sasa tawa vipi ya Rasulullah? Akamwambia mimi nitakuozesha, juhudi muozeshe mwanao. Na kwa kuwa sisi waume siku hizi tumetawaliwa na wanawake, mimi Rasulullah nikamshauri mama mimi sasa. Mpaka nikamshauri nani? Mama. Akienda nyumbani amshauri mama, amwambie mama, amwambie wamekuja watu wa V8 pia tumewakataa sisi, watafuta mtu ndege sisi. Sasa tunaletewa Julaibib sisi, tunaletewa nani? Julaibib. Inawezekana vipi? Sasa yule binti ambaye kwamba aliyekusudiwa na Mtume yuwasikia ndani baina mama na baba ule muhawara ambao Saumu, lakini hatuamrishwi nini? Kuswali. Mbona mumuuliza Aisha mwambia baba, komeka hapo hapo, komeka. Na sisi pia kuna numaru biqada'i sawm wala numaru. Hakueleza sababu yeye moja kwa moja ile jawabu ambalo kwamba aliyotoa Aisha baada ya kuulizwa, akasema pia sisi zamani tuamrishwa tulipe saumu, hatuamrishwi nini? Sasa wanazuoni wa fiqh wakaja wakakaa sasa, kwa nini we hivi? Wakagundua kumbe ni hiyo takriban maana. Sasa wakagundua kumbe kwamba wanapoacha, wanapoingia kwenye ada yao, mwanamke huweza akachukua siku 7 haswali. Zile swala zimefanyaje? Zimepandiana, akiswali zitamtilia nini? Uzito. Allahu yuridu bikum al-yusra, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu, lakini saumu ni siku 7 na nini? Hiyo ndio takhrij maana. Sasa mwanadamu Muislamu yahitajika linapokuja suala, wewe Mtume amekuamrisha, Mwenyezi Mungu amekuamrisha, usitafute itwaje mwenyewe itwaje. Kuna lugha yao wanazoona fiqh huita ya kwamba kutaka kuhalalisha maasi, kutaka kuhalalisha maasi, kwambia hivi lakini haina riba, tukifanya hivi itakuwa riba imeondoka na ndio bunuki zetu ambazo kwamba zilivyo. La, wewe maadamu Allah na mtume wake wamekataza, katazika nayo. Hutaki, usitaki kujua imekatazwa, wewe kija tu. Ndio maana kina wakati mmoja wamekaa kina Talha kwenye nyumba ya Talha, amekaa kwake na jamaa baadhi ya masahaba. Mmoja wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik, nadhani Anas ibn Malik kama sikosei, iliposhuka ile aya ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Anas ibn Malik sahaba, sio mmoja katika masahaba wa Mtume, asema nilikuwa nimeshikilia kibuyu na waonyesheza watu tembo. Hiyo aya ikaja kwenye nyumba ya Abu Talha, jamaa sema ni bado umeendelea kunywa huku, umefanyaje? Abu Talha akasema mwageni, mwageni. Hakutaka kumuuliza yule bwana, kwa nini haramishwa? Kuna nini? Kuna nini? Mwaga, mwaga, mwaga. Hii ndio Muislamu anapohitajika. Usitafute wakati mwingine ukiuliza kwingi ndio huleta balaa kama wale Banu Israila. Qalu lana rabbaka ma launuha. Ya wauliza Mungu ameambia chinjeni ng'ombe, nyinyi tayari kuuliza ng'ombe gani, rangi gani, miaka mingapi, tutamtoa wapi? Kila kitu Mungu andika lingine, Mungu andika lingine. La tasalu min ashya'i tubda lakum tasukum. Wameusiulize usio kama Banu Israila. Kwa hivyo Muislamu muumini yoyote linapokuja suala ya kwamba yeye amekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suala lile ni akatazike moja kwa moja, asiulize sababu nini, anajua sababu ni Allah, na Mwenyezi Mungu hamkatazi mwanadamu jambo ambalo kwamba lina manufaa na yeye. Unalokatazwa lina madhara na wewe, unaloamrishwa lina manufaa na wewe. Ni ufahamu hivyo tu kwamba mimi nimekatazwa kunywa tembo, nimekatazwa zina, nimekatazwa hili, ni jambo moja kwa moja uchukulia kwamba hili nini kabisa, usichukulie utakujua la wewe nikubali kama Muislamu. Sasa katika Hijjatul Wadaa utapata Bwana Mtume Muhammad amekuja akakeza masala ya ujahilia, tuyawache yeye mwenyewe ameyakanyaga ya ujahilia, ikiwa moja ni uzungukaji wa uchu kwa wanawake, wala tabarrajna tabarruj aljahilia alula. Lingine ni masala ya riba. Usitafute njia yoyote ambayo wataka kuifanya utumie kama wale Banu Israila walipoharamishiwa shahamu za waliokufa, fajamaluha fabauha, laana Allahu Banu Israila, hurrima alayhim shuhum almayt fajamaluha fabauha, walilaniwa Banu Israila walipoharamishiwa shahmu ya wanyama waliokufa, wakatumia njia mbadala, wakaikausha, wakaipamba, wakatoa ile shahamu aliyekufa, kisha wakafanyaje? Ikawa ni laana. Wewe usitafute hiyo. Ni Muislamu akubaliane na maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine ni kwamba inna dima'akum wa amwalakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha, mali yenu, la taqulu amwalakum bainakum bil batil, la taqulu amwalakum bainakum bil batil.
Ni haramu kula kwa njia ya ubatili, kumnyang'anya mtu, kumkoni mtu, yani kumpiga. Tena siku hizi watu angalia watumia njia ambazo kwamba watudlubia ila hukami, hakuna kigezo chochote. Wenyewe kwambia alghaya la tubarriru wasila, alghaya la tubarriru wasila, ukutafuta njia kwamba Mungu ameniharamisha, lakini mahakama imenipa. Maadamu imeharamishwa na Mungu na wajua hili ni la haramu, hata ukapewa na mahakama ni haramu, tabaki pale pale ni haramu. Kwa sababu leo ndio mtu aweza kunyang'anya mtu kiwanja ama nyumba, kisha wakaenda kwenye mahakama, mahakama kwa ule ujanja wako na uzungumzaji wako ikakupa wewe haki. Na ndio Mtume akasema naweza kukatia mtu kwamba haki, lakini kama nimemkatia qit'atu minan nar. Kwa uzungumzaji wako waweza kupewa wewe haki, lakini qit'atu minan nar, usimdhulumu. Ukapewa ni mahakama kwamba ni halali kwako, kwa kubaliana ni halali, ni haramu, ikabaki kuwa ni nini? Ni haramu. Umeharamishiwa ni haramu. Ndio utapata hata ule ulaji wa haramu pia, hata ikawa ina wasila kwako wewe ni haramu, ni haramu. Leo kuna hili moja ambalo kwamba lazungumzwa sana, lazungumzwa sana, la uuzaji muguka, si ndio? Watu kwambia tusomeshea watoto, mfano tusome al-ghaya la tubarriru wasila, al-ghaya la tubarriru, kwambia tuwajengea, tuwalipia kodi za nyumba, ni haramu. Hata ukalipia kodi za nyumba ukajengea nyumba, na yule ambaye kwamba pia aliyokodishia mtu mahali pa kuuza ni haramu, kwa sababu alijara bi gharadhin ghairi shar'iyyin fa huwa haram kwa jumhur fuqaha. Ukisoma sura al-fiqh na masala mengi kwenye masala ya fiqh, si ndio? Ukisoma mawsu'a al-fiqh, al-ijaratu li gharadhin ghairi shar'iyyin haramu. Kukodisha nyumba, umekodisha mtu nyumba, nyumba ile ndani daguro, kile atakachopata kupitia ile nyumba ni haramu, ni baki wala ni mali kwa nini wapea kupitia nini ya ubaki. Umekodishia mtu mahali kiduka yuauza nyumba, kile atakachokipata ni haramu. Yule mwenye kukodishia na chakula kile nini ni haramu. Ni haramu vipi? Dalili wapi? Yule mmoja Urwa ibn Zubair alikuwa, ndio Urwa, kuna mmoja sahaba alikuwa na kansa, ndio ananusika khamran, hatukupi tembo ili kufe gazi. Zamani hakuna silaha za nini za gazi, kama khamra na imeharamishwa, kisha utakupa mimi kama yeye, kwa sababu ya nini? Itakukufiza mwili gazi ili tuweze kukata. Akasema damu kimeharamishwa, hakuna ghaya yoyote ya kuhalalisha. Wacheni khamri, mimi nitasoma Qur'ani, ifanyeni hata kama kuna maumivu, mimi nitasoma Qur'ani tu, nyinyi kateni Mungu. Akawa mtaja Mungu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, yataja Mungu mpaka yozungumza ya jamaa, kisha mwisho bado hakuna kitabu cha imani ilipojaa katika Qur'ani na akakataa khamri, japokuwa ile khamri yapelekea kiungo chake kife ganzi, lakini akasema damu kimeharamishwa, hakuna ghaya yoyote ya kusudi ya kuhalalisha. Kwa hivyo wewe usituletee ujanja ujanja wako katika dini kwamba nauza ili nipate kusomesha watoto wangu, au nauza ili nipate kulipia nyumba, au nauza kadha wa kadha. Alghaya la tubarriru wasila, katika kaida ya kiusulia, jambo lolote ambalo kwamba lenye kufaidisha maadamu la haramu, lile la kufaidika nalo halifanyi lile la haramu likawa nini halali. Kwa hivyo amwalukum alaikum haram wa dima'akum, damu zenu, kuuana na kujiua mwenyewe, waweza ukaua ukawa waliwa mwenyewe. Walakum fil qisasi hayatu ya ulil albab, ukiua ni maana na wewe ufanyeje? Alijiua na amejua mwenyewe. Ukiacha kuwa huuliwi, au waweza kujiua ukaenda baharini pale, hujui kuogelea na wala kujifanya kuogelea ndio wajiua. Basi katika hukumu ya sharia, katika kanuni jinai, umejiua, umejiua kwa sababu hujui kuogelea, umeingia kwenye, au kajiua kwa kutumia vitu ambavyo kwamba visiokuwa vihalali, kwa sababu Mungu ametuambia la tulqu biaydikum ila tahluka wala taqtulu tena nafsi yako katika ile makasidu sharia, adharuriyatul khams, uhifadhi nafsi yako kwa kitu chochote ambacho kitakachokuwa ni chenye kudhuru, usijiingize katika nini madhara. Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad akamwambia mwanadamu, wewe una cheo kwa Mungu kushinda nini Al-Kaaba. Al-Kaaba kwako wewe haina hurma kuliko wewe mwanadamu. Nafsi yako ina cheo, ni mpaka ifike wakati sasa watakuuliwa ndio wauliwa, na nafsi haiuliwi kwa isipokuwa al-murtad.
Sikosei, alikwenda sehemu akakuta bwana mmoja amefungwa. Katika kufungwa uliza, mbona amefungwa huyu? Akasema huyu bwana ameua. La, sikuua, amezini. Siku hizi sheria za Kiislamu zimeondoshwa, wenyewe kwambia ni ma la yutraku kullu, ma la yutraku kullu la yutraku kullu, si ndio? Ma la yutraku kullu la yutraku kullu. Na kaida mwenye kuzini akiwa ni muhsin, kuna muhsin na ghairu, yule mwenye mke na asiyekuwa mwenye mke hupigwa mawe mpaka kafa, asiyekuwa na mke hupigwa mboko. Sasa kuna sahaba mmoja akaenda akamkuta bwana mmoja amezini na mwingine amefanyaje? Ameritadi. Sasa jamaa wamekaa wafikiria wafanye nini? Watakupitisha wenyewe kwambia siku hizi kwambia chini ya maji, si ndio? Watakupitisha nini? Chini ya maji, watakuondosha. Na ndio Mtume alikataa ile. Mtume, sharia ya Mungu lazima ifanyeje? Isimamishwe. Hata akasema law anna Fatimata binti Muhammad sarakat laqata'tu yadaha. Usama alikuwa anamtaka shufaa yule jamaa aliiba, akamwambia la, madamu sharia ya Mungu ifanyaje? Ikiwa mtamalizana wenyewe kabla hajanifikia kwangu huku mimi, basi itakuwa, lakini madamu nifikia kwangu utafanyaje? Sasa Muadh ibn Jabal, naam, Muadh akaenda akakuta bwana mmoja amefungwa, afanyaje? Huyu ameritadi. Sasa amefungwa, fanyaje? Tunafikiria hukumu ya nini? Ya kumwekea. Tunafikiria hukumu ya kumwekea, na Mtume asema man badala dinahu faqtuluhu. Ni wafikiria masala hukumu ya kumwekea. Tafahamiana sasa. Sasa ikawekwa hukumu moja kwa moja, hukumu ya Allah ni ifanyaje? Ipitishwe. Sasa ikiwa ni masala yamekuja ya kwamba kupiga Uislamu vita wafakuliwa, umeridadi wafakuliwa, ni umeenda kuzimu na mke ukishikwa faku shimo ni shimo, fanyaje? Upigwe boko. Kwa hivyo, lakini kwa njia nyingine yoyote, njia nyingine yoyote, hakuna kipengele ambacho kwamba cha kuambia wewe waweza kuua. Ingawa leo mtu akiiba baada ya kukatwa mkono umeambiwa wewe upiga mawe tu matairi koza na huna habari nazo, tayari umemvunjia cheo chake. Shafahamiana, ni haramu. Na leo mengi tunayo. Hasa ni huyu yule bwana aonekana anaingia pale kila siku, yule aonekana kiwanda chake. Ndio tulivyo, ndio hali ambayo kwamba tulionayo. Usifuatilie wala usichunguze. Uislamu kwambia wala tajassasu, Uislamu kwambia wala tajassasu. Uislamu umekwambia innal ladhina yudhuna almu'minina wal mu'minati bighairi ma kasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman adhima. Yaani Uislamu umewekeza, hufai kuuliwa, hufai kupromoshewa cheo chako, hufai. Ukimwona mtu pale achana ya kuhusu nini wewe? Haya, umemwangalia, umemwona anamtongoza, utapata nini? Faida yako nini? Faida yako nini? Ni umbea tu basi, umeokolea kwamba ule umbea umekukolea kwenye mwili, basi huwezi kama panadoli ukikosa utaumwa na kichwa. Kuna wengine mpaka wamezoea ule umbea, hata ukikosa ushikwa na pumu. Wakikosa. Zamani kulikuwa na mzee wetu mmoja, kila siku alikuwa ni hamala akibeba mzigo. Mungu amrahamu, ni mzee ambaye kwamba tumeishi naye, kila siku akibeba mzigo. Sasa mzigo siku akikosa, uchukua gunia utia mchanga ndani akibeba, kwa sababu akikosa ubeba ule mzigo ana ugonjwa wa pumu mshika. Sasa imekuwa kama nini maumbile kwake, akibeba ule mzigo huwa na nafuu kuliko kukosa ule nini. Sasa wewe nao tuna habari, ukipata ule umbea huwa ndio dawa kwako, ukikosa umbea ufanyaje? Ajabu tena waambia siku hizo wamekuwa wanaume, wanaume ndio wamekuwa. Zamani wambea wakisifika ni nani? Wanawake, wakizulia watu fulani kadha fulani kadha, lakini siku hizi vikao vya miraa ndio umbea mkubwa kuliko yaani miraa imekuwa imefanya wanaume kuwa ndio wambea wakubwa. Kwa hivyo ufahamu ya kwamba unapomwangushia cheo Muislamu wewe faqad ihtamalu buhtana wa ithma mubina, na unapomzulia Muislamu jambo ambalo kwamba hana, ukasema labda yule yuwazini yule ni kadhaa na hapa hajafanya, katika sheria ya Kiislamu imewekezwa upigwe viboko 100 wewe, kama walipopiga wale waliomzulia nani? Sayyidatuna Aisha, hadithu al-ifki, kina Hasan bin Thabit, kina Himna, kina Mistah, walipomzulia hawakujua, walisikia yule mmoja Abdullah ibn Ubay bin Salul asema amezini yule, baada ya yule mwanamke Safwan al-Mu'attal Salmi kumsaidia bibi yake.
Mwanamke kiembamba sana, haujulikaniwi yupo au hayupo, hana ule uzito. Sasa jamaa akachukua hoja na wakaiweka kwenye juu ya ngamia. Walipoondoka Aisha, kumbe ameenda kutafuta nini? Ikdi yake, mkufu wake. Aliporudi msafara umefanyaje? Umeenda na watu hawajui kwamba huyo hayupo. Akakaa barabarani, akaja yule Safwan al-Mu'attal as-Salmi, kama sikosei, akamchukua. Alipokuja naye Madina, jamaa akimwona kula yule amezini, jamaa akabeba ile wimbi, fulani amezini, fulani amezini, umemwona? Na katika sharia ya Kiislamu ukija ukisema uje na mashahidi wangapi? Arba'a shuhada, si ndio? Uthibitishe tena wote waone uzi wa kuja kwenye nini? Sindano. Uzi wa kuja kwenye sindano. Yule mmoja alikuja kumwambia Mtume ya kwamba mke wangu amezini, akamwambia una uhakika waweza kuapa, kwa sababu una mashahidi na waweza kuapa. Cha pili kachukuliwa ni nini? Kiapo. Soma Sura An-Nur kama sikosei masala haya. Kwa hivyo ni kwamba khutba ya Bwana Mtume Muhammad, ingawa tumeanza masala mengine ambayo kwamba hata kufungamana haya, lakini pia faida imetufundisha ya kwamba damu ya Muislamu ina thamani kwa njia yoyote, njia ya kuiua au kuipomoshea cheo au kwa lolote, hufai kupomosha isipokuwa kwa njia tatu. Ikiwa umeritadi wafaa kuuliwa, ikiwa ni umezini na mke wafaa kupiga boko, ikiwa piga Uislamu umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Wakisema la ilaha illa Allah usimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaq. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoeleza, na ni khutba ambayo imekusanya mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo kwamba yataka muda mrefu yaelezwa. Almuhimu, Waislamu tunayoelezwa na Qur'ani, tunayoelezwa na Mtume ni mambo ambayo kwamba tushikamane nayo, na yote uliokatazwa na Bwana Mtume Muhammad ni mambo tuepukane nayo. Usitafute wasila ambao kwamba wataka kuhalalisha nafsi yako. Umeambiwa usiangamize kwa kitu chochote ambacho kwamba wafaa nikitumia nitaangamia, basi au nitadhoofika, basi uachane nayo. Wala tulqu biaidikum, ikiwa ni ulaji wa miraa, ikiwa ni ulaji wa mabugizi sijui, ikiwa ni uvutaji wa bangi, ikiwa ni kula nini itwaje tembo, ikiwa ni muoka, ikiwa almuhimu, ikiwa ni petroli, wengine mpaka petroli, wengine mpaka zile za kunini za kuosha mkono zile za wakati wa corona, kuosha mkono zile twaje zile sanitizer, sio? Zote hizo za dhuru, madamu za dhuru, basi usije ukasema ikikosa na nadhurika, basi kule ukikosa ukidhurika ndio imekudhuru. Kuna yule mmoja anasema mimi haikunidhuru, lakini kikosa natetemeka. Mimi kila ikidhuru, lakini kikosa basi kule kutetemeka ndio imesababishwa na kule kukosa imekudhuru. Na mtu hataki kuzungumza pia, yani imepelekea mpaka kuzungumza, kujitetea pia, kujitia mwenyewe kwenye shabaka. Almuhimu ni masala marefu haya tuliyozungumza, hata tambuu muhimu ifai kula kwa sababu pia ya dhuru. Tafahamiana, sio? Nimeingia rafiki yangu pale, nimemwona na nimekumbuka tambuu. Kwa hivyo vitu vyovyote ambavyo kwamba vya kudhuru, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusivitumie, kwa sababu kiwiliwili chako katika dharuriyatul khamsi ipo al-aqlu, an-nafsu zote, an-nafsu zote ziko katika nini, na imeelezwa katika khutba ya Hijjatul Wadaa. Naona wakati umekwisha.
Ngoja ni time bado ipo,
La,
kidogo. Ngoja dakika
hayo bakia zingine nitaeleza inshallah.
kama dakika 5 sasa.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Nafikiri kulikuwa hakuna la kuzungumza, kaa pale tusukumana, lakini muhadhara umetimia na khutbatu hijjatul wadaa kama vile alivyozungumza al-akh fadilatul ustadh Hamza Ahmad ma baina al-maghrib wal isha. Ni muhadhara ambao ala al-aqali pengine wiki nzima, na hiyo wiki nzima pia labda hatutaupa haki yake, kwa sababu aliyezungumza ni Mtume na khutba ni Mtume aliyetoa. Bila shaka kwetu sisi labda pengine angalau kuipa haki yake ni mwezi mzima yazungumza hijjatul wadaa.
Ndani kuna yale yaliyotajwa, kuna hukuki mbalimbali ambazo zimeelezwa pale mahali ambapo palikuwa pako karibu na pale mahali amefika, ilikuwa Mtume ametaja hukuki za wanawake. Hawa wanawake ambao twajua mambo yao, tumesikia hapa habari zao, lakini hawa wanawake pia Mtume aliwahusia wastausu bin nisai khaira katika hiyo hijjatul wadaa. Kwa nini Mtume awataje? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitengeneza muamala namna gani tutaishi nao ili kuwabeba ule udhaifu wao tuishi nao. Kwa nini Mtume ameeleza haya? Kwa sababu zamani wanawake walikuwa kila mboko kweli kweli, wanaume walikuwa wakiwatandika. Baada ya Qur'ani kuteremka, wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna, akawa watu wa mboko. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata mashtaka mengi katika majumba yake, mpaka mwenyewe akazungumza kwamba wamezunguka wanawake katika majumba ya Mtume wakishtakia wanaume kuwapiga. Kwa hivyo na hao wanawapiga si bora, si bora wenu. Ina maana lazima uwe na njia za kuwa wewe utakuwa ni mwenye kuzitumia mpaka kumpiga mwanamke. Kwa hivyo ni mengi yaliyozungumzwa, wallahi dakika pia zimeisha na hakuna taaliki ya dakika mbili, ila tu mimi nimetimiza amri na nimemwambia Ustadh Hudi, mimi sijisikii vizuri, naumwa kidogo, lakini ameniambia nenda angalau leo tufunga mihadhara yetu, na la mwisho kabisa naingilia makamu ya Ustadh Hudi ili ni tarehe 10, na tunaposema ni tarehe 10 Ustadh Hamza hapa ameanza na mimi angalau namalizia kwamba ili ni tarehe 10, na tarehe 10 si kesho, kesho ni tarehe 9 ambayo sasa tutazungumzia Al-Arafa Az-Zamaniya. Kesho ni tarehe 6 kizama, mwezi ulioandama. Na Ustadh Hamza ameweka vizuri kabisa, ambaye masikio yake anataka labda mwenyewe hata kujisafisha kwamba kesho ni tarehe 9 na 10 ni Jumatatu. Kwa hivyo ikiwa wewe wakubali Ustadh Hudi kama imamu wako, njoo swali Idi siku ya Jumatatu. Kwa hivyo inshallah mihadhara tuifunga kwa sababu kuwa leo ni kesho, kesho ni siku ya Arafa kwetu sisi, na itakuwa ni taklifu pengine kwa watu kuja kukaa kusikiliza, na alhamdulillah tumepatiza siku ya 8. Mimi mpaka hapa nitakoma. Ustadh Hudi yeye atasimama kutoa kalima shukrani labda baada ya swala, kuwashukuru wale wote ambao wamelifanya jambo hili likenda vizuri mpaka tukatimiza leo inshallah. Kwa taksiri yoyote kutoka kwetu, basi tuomba msamaha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd, nimesimama mbele yenu kuchukua fursa ya kuwashukuru kamati ya andalizi ya Msikiti Nuru pamoja na kamati ndogo ya Al-Qamar kufanikisha muhadhara huu, na tunawashukuru maustadhi wetu na faida walizotuletea. Tunawaombea Mwenyezi Mungu, ijapo hatukuwa na kitu cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa malipo ziada inshallah. Na wale waliojiudhi kuacha kazi zao, kuacha kupumzika, manake saa nyingine hali za kimaisha ndizo hizi, tunaenda mbio kila siku, lakini walijiudhi na watu wanatoka mbalimbali kuja kusikiliza kalma ya Allah. Kwa hivyo tunawaombea pia na wao Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, kama wana mazito Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Na hatutakomea hapa inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia tena tutapanga ili kuelimishana. Adinu nasiha, tunasihiana. Kuna mengine wengine wanajua, wengine hawajui, lakini tukikongamana namna hii Yakizungumzwa lazima mtu atakuwa. Sasa mimi narudisha kipaza sauti kwa mwenyeji wangu ambaye kuwa ni Ustadh Juhud, imamu wetu wa Nur, atakamilisha haya ambayo kwa yamebakia inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh. Kama tushukuri, nafikiri ni hiyo. Ustadh Badru ametueleza, imetosha. Isipokuwa naomba pia kuwashukuru wapiga picha wetu, video kamera hawa wawili ambao walikuwa wakiturekodia hizi darsa na wakazipeperusha, ndugu yetu Mahmud Muhammad Shaaban na ndugu yetu Muhammad, wote ni wenzetu katika dawa sehemu ya Changamwe. Wamefanya kazi hii, hatukuwapa hata shilingi, yani gharama ile, kuna kutumia mabundles nini. Kwa hivyo ina mambo mengi, zile posta zile za wale makhutaba ambao tunaziona kila msikiti wamefanya kazi hizo. Kwa hivyo wamejitolea kwa hali na mali, hawakupewa hata shilingi, lakini kubwa ni kutaka malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mihadhara kama hii iko katika, ukiingia katika YouTube TV Mahshamwi utaipata mihadhara kama hii yote na mengine ambayo iliendelea siku za nyuma na darasa zingine. Kwa hivyo ndugu zangu, bado tunawashukuru, mmetunga mkono kukaa na sisi. Lao makhatibu wangekuwa hapa, msikiti uko empty, wangekuwa hawajui wazungumza, lakini wamepata nguvu kwa kuwa tulikuwa sisi wengine kidogo wamefunga, waenda kufuturu, wanarudi. Alhamdulillah, imetupa moyo. Hii ni ishara kwamba mwatuambia na mwakani tuendelee na tuendelee. Na hawa mashehe zote hatukuchukua shekhe hata mmoja kutoka mjini. Hii ni ishara kwamba wanazuoni tunao Changamwe, mashehe tunao, na tunao watu ambao kwamba waweza kufanya dawa kwa hali ambayo ni kikamilifu. Hakuna hata shekhe mmoja tumekodisha kutoka mjini, wote ni katika eneo la Changamwe. Kwa hivyo alhamdulillah, na tumewajua wale ambao walikuwa hatuwajui, watu jui mambo wapi nani, mambo wapi nani, lakini kwa kuwa wamekuja hapa toa darasa kwamba huyu ni shekhe fulani, ni imamu fulani. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo tunataka katika eneo la Changamwe tuweze kukuza dawa yetu. Kadhalika tunashukuru pia imamu wetu ambaye alikuwa akiswalisha kila isha, Sheikh Muhammad Juma, mashallah, alijitolea kutuswalisha kwa hali nzuri, qiraa nzuri, sauti nzuri. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amhifadhi na kila shari. Kwa haya nafikiri mwisho nataka kutoa jana katika khutba ya Ijumaa tulipokuwa tunazungumza masala ya miandamo ya mwezi, tukazungumza, tukazungumza, ikatoka kauli kwamba ngasema lakum dinukum waliya din, ni neno lilitoka na wanadamu huenda mara nyingine ukazungumza neno likatoka, pengine likagusa katika wale ambao kwamba walikuwa wanasikiza. Kwa hivyo nasema kila ambaye neno hili jana lilimgusa na akaona kwamba kweli limemuudhi, na wapo, kwa sababu nishapata hizo sauti. Wengine nasema bwana ustadh, jana bwana ulituponda bwana, na wewe ni imamu wetu, wewe ndugu yetu. Naomba radhi kwa kila ambaye lilimgusa neno hili na hakusikia vizuri, yule ambaye yuko hapa na yule ambaye kwamba hayupo afikishiwe kwamba imamu wetu ametuomba msamaha na ametuomba radhi. Na ikiwa kitu kina kasoro ni kusawazishwa. Kwa hiyo nafikiri ile tashwishi sasa itaondoka sasa, lakini naomba bado tuswalini Jumatatu inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa kullu amin wa antum bi khair.
Naam.
Wale masali inshallah. Sheikh Qasim asema msiondoke, ataka kutuelezea vipi kuswali inshallah.